Akamtii mumewe, na hichi ni kizaazaa na ni gogoro kubwa. Akamtii mume wake fil ma'ruf, Mtume anasema dakhalatil janna, mwanamke huyu malipo yake ni pepo, na ataambiwa ingia katika mlango wa pepo utakao. Ta'atu zawj, taa ya mume ni wajiba kwa wanawake wa Kiislamu. Mume ana nafasi kubwa ya kuheshimiwa, na kama ni kunasihiwa, ikiwa ameteleza, mume ana lugha za kuambiwa. Usizungumze na mumeo kama unazungumza na watu wa maskani, au unazungumza na mdogo wako, au unazungumza na msichana wako wa kazi. Mume ana lugha zake na kuna taimu zake. Mtu ana mastresi yake, karudi huko na majanga, mambo yamekwama, wewe wamsokomeza maneno, wategemea nini? Tafuta munasaba, uzungumze maneno kwa hikma, yamuingie mwenzio, atakuelewa. Tatizo wanawake wengi katika zama zetu, sijui tumekosea wapi. Haya makungwi wapo, lakini wamefeli. Haya manyakanga hakuna kazi wanafanya. Wanawake wenye kuolewa zama hizi hawana adabu, hakuna wanalojua. Yeye hajui, kungwi wake hajui, wote mazezeta. Twaletewa vituko katika majumba. Shababu wanalaumu wanawake wavivu, viko vitoto vya kike hata kupika havipiki, vimekaa tu na vijihina. Amwambia mumewe akalete chips. Kuna baadhi ya shababu wanaongeza wako kwa sababu mke wake hapiki, mjeuri, apike anachokitaka, msusuavu mwanamke. Jirekebisheni wanawake wa Kiislamu.